Mtazamaji, ni Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma, ikulu mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikulu iliyojengwa hapa nchini, si ile ya Dar es Salaam Magogoni, bali hii hapa ndiyo nataka tujue tofauti zilizopo kati ya ikulu hizi mbili. Tofauti kuu ni kama zifuatazo. Wakati ikulu ya Magogoni ilijengwa na wakoloni, ikulu ya Dodoma imejengwa na Watanzania, tena Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT kitengo maalum. Wakati ile ikulu ya Magogoni ilizinduliwa na wakoloni, ikulu ya Chamwino imezinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Wakati eneo la ikulu ya Magogoni ni dogo, eneo la ikulu ya Chamwino ni kubwa kuwahi kutokea. Wakati ikulu ya Magogoni ikiwa Dar es Salaam, pembezoni tu mwa bahari, ikulu ya Chamwino iko mkoani Dodoma, pembezoni mwa mji au pembezoni mwa jiji la Dodoma. Unashuhudia uzinduzi, mama alikuwa akizindua hapo, wakati ile ya Magogoni ilizinduliwa na wakoloni, yaani wametutawala halafu wanatupa uhuru na wanazindua ikulu na wanatupa ikulu. Unapewa uhuru pamoja na ikulu. Tizama ikulu ya Chamwino Dodoma, ikiwa ndio ikulu nzuri na kubwa zaidi, ikiwa imecompile kila kitu, ikiwa na majengo zaidi ya ile ikulu ya Dar es Salaam. Wakati muonekano wa mbele ukifanana kabisa, lakini idadi ya majengo na kila kitu viko tofauti. Ikulu ya pale Magogoni ni ndogo kwa maana idadi ya majengo na kila kitu. Inapokuja suala la ikulu ya Dodoma, hii imekamilika. Ikulu ya Magogoni imecompile kila kitu. Ukiwa unapita pale soko la samaki unaona ofisi ya waziri mkuu, ofisi ya nini, lakini ikulu hii ofisi ya waziri mkuu kwingine kabisa. Hapa imejaa eneo la rais na makazi yake na utawala wake. Ikulu ya Magogoni ina muonekano wa mbele unaofanana na ikulu ya Dodoma ya Chamwino, lakini ikulu ya Chamwino imepigwa picha za marais wote waliowahi kuongoza nchi hii, kuanzia hayati baba wa taifa Julius Nyerere hadi Rais Samia Suluhu Hassan anayetawala sasa na marais waliopita akiwemo Magufuli JPM, mwanzilishi wa ujenzi wa ikulu. Wakati ikulu ya Magogoni ilikuwa ni wazo la wakoloni, ikulu ya hapa Dodoma ilikuwa ni wazo la baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere. Wakati ikulu ya Magogoni ni ndogo hata fensi yake, ikulu ya Chamwino unaweza kuona fensi yenyewe tu inajitosheleza. Maeneo ya ndani, barabara ni pana, eneo la ndani ni kubwa maradufu. Wakati vikifanana kimajengo kwa jengo la mbele, lakini mionekano ya nje kama viunga vya maua, bustani na nini viko tofauti. Hapa Dodoma kila kitu ni kikubwa, kinapendezeshwa zaidi na kina muonekano zaidi. Unaweza kuiona ikulu ya Dodoma. Wakati hatujui gharama rasmi ambayo imetumika au ilitumika kujenga ikulu ya Magogoni, ikulu ya Dodoma inakadiriwa kutumia zaidi ya trilioni za Kitanzania 8. Ikumbukwe, ikulu inapojengwa kila kitu hupimwa. Bwana Kandoro Kutoka TBA pale, mhandisi anajua kila kitu. Wakati ikulu ya Magogoni ikiwa imezungukwa na majengo mbalimbali, taasisi mbalimbali, vyuo mbalimbali vikiwemo chuo cha utumishi, IFM na nani viko jirani pale. Pia kuna taasisi na makampuni ofisi zao ziko jirani kabisa. Ikulu ya Chamwino haijazungukwa na kitu kingine isipokuwa yenyewe kwa yenyewe, yani imezungukwa kwa yenyewe, maana fence iliyopo imeacha eneo kubwa. Wakati ikulu ya Magogoni mtu unaweza kupita na kuchungulia na kuona hata ndani ukiwa kwenye gari ndefu. Ikulu ya Chamwino hakuna kitu kama hicho. Don't even dare. Ikulu hizi zote mbili zinaonekana zinafanana, zote zina majengo ya rangi nyeupe na upauaji wa bati unaofanana juu. Ikulu zote hizi zote zina idadi sawa ya floor, yani gorofa zote ziko idadi sawa. Ikulu zote hizi zina muonekano wa mbele wenye kufanana. Ikulu zote hizi zina mfanano wa mpaka vyumba vya ndani kwenye majengo ya mbele. Ikulu zote hizi ndani yake zina wanyama pori pamoja na wanyama wa kawaida wa kufugwa kama tausi na baadhi ya wanyama pori wa kawaida. Lakini kwa nini ni muhimu kuwa na ikulu ambayo umeijenga wewe mwenyewe? Ni hivi, Tanzania ilikuwa ni kati ya nchi chache duniani zisizozidi 5 ambazo ikulu zake hazijajengwa na marais au na uongozi wake. Kwa kifupi, zilikuwa ni kati ya nchi 5 duniani zilizozubaa ambazo zilikuwa na ikulu ambazo hazijajengwa na wenyewe, yaani zilikuwa kwa kifupi hazina ikulu. Kukaa ikulu ambayo hujajenga mwenyewe maana yake ni kama huna ikulu, maana hiyo tayari waliojenga wanajua kila kona. You never know, wakija kuamua, na walikuwa ni wakoloni, kama waliweka chochote, na maana wakati wowote wanaweza kafanya lolote. Lakini unapokuwa na ikulu ambayo umejenga mwenyewe, you can do anything, na hamna mtu anaweza kuinterfere unless hauko vizuri kwenye kuisecure au kuilinda hiyo ikulu yako kwa kila mbinu. Haya ndiyo majengo ya ikulu ya Chamwino pale jijini Dodoma. Naona Dodoma inang'ara sasa. Watu wa Dodoma sasa wanaanza kujisikia wako makao makuu ya nchi. Soon watu wa Dodoma wataanza kutuambia watu wa Dar kwamba tuko mkoani. Mambo haya jamani, ikulu inalindwa, unaweza kuona. Ikulu inalindwa, ulinzi mtabe. Mtazamaji, baada ya kufahamu tofauti zilizopo kati ya ikulu ya Magogoni na ikulu ya Dodoma Chamwino, na kufahamu mfanano uliopo kati ya ikulu ya Magogoni na hii hapa ikulu ya Chamwino Dodoma, hata hii barabara tu ni tofauti. Magogoni hakuna barabara ndefu kama hivi. Tuambie kwenye maoni, wewe unasemaje? Usisahau kulike na kama hujasubscribe Jenafa TV fanya hivyo. Karibu.
Maisha ni nyumba. Shomari Viwanja wanakuletea viwanja vya bei nafuu. Yes, milioni tu unapata kiwanja chenye hati ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Bande Mipeko Mbagala.
Eneo lina maji, umeme, shule, zahanati na barabara bomba kabisa, na 700 tu kwa bajaji mpaka site. Lipa kwa awamu au kulipa cash. Ukilipa keshi kwa kiwanja cha 1,300,000 utapewa ofa ya tofali 100 bure mpaka site. Usichelewe, tupigie simu namba 0659860851 au 0682146836 au Facebook Shomari Viwanja.